Mazingira yangu, Tanzania yangu, oh, mazingira yangu, oh, Tanzania yangu.
Mambo vipi? Kama kawaida mimi ni Joyce Kiria, Superwoman. Na video hii nazungumzia kuhusiana na swala zima la mazingira kwa sababu mimi ni balozi wa mazingira. Kwa hiyo kwenye hii video nimefurahi sana wakati tunapita hapa barabara ya Edward Sokoine ambayo iko karibia na chuo cha IFM ya BOT, tumeona kuna dustbin ziko hapa, na hiki ni kipindi ambacho tunarekodi baada ya kipindi cha kwanza ambacho tulifanya kama vipindi viwili. Wakati tumerekodi vile vipindi ndio uzinduzi rasmi ukawa umefanyika chini ya mkuu wa mkoa na mabalozi wengine kuhusiana na swala la kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa safi, lakini wakati huo huo tukaona wadau wamejitokeza kuweka dustbin. Sasa hapa kwenye huu mtaa una dustbin nimeziona kadhaa, lakini wakati huo huo tunajaribu pia kuangalia swala zima la mazingira. Ndiyo dustbin zimewekwa, ni jambo zuri sana, lakini vipi kuhusiana na mazingira yenyewe husika? Aaron, unaonaje?
Well, kabla hata sijafika mbali, hatujafika mbali, naona kuna chupa ya maji pale, alafu sijui kama hata kule tulipotoka kuna chupa ya maji pia kwa mbali kule. Sasa sina uhakika, nataka niakaribie mabini karibu nione kuna nini, kama kuna kitu chochote kwenye mabini na surrounding, na niko interested pia kuongea na hawa wanafunzi wa IFM. Naona wengi wameshika chupa za maji, wajue kwamba je, baada ya mabini na mabini yanatumika na wao wanaonaje. Kuna kule tunaona kama chupa zingine ziko kule. Kwa hiyo labda tujaribu kuongea nao wawili watatu tuone inakuwaje.
Huyo hapo. Wewe mchukue ule yule, mshute yule. Wayo, wewe njoo hapa. Yaani wewe sikuamini nilichokuwa nakifanya ndicho ulichokifanya wewe. Mimi naangazia swala la mazingira pale. Yaani ni bahati. Ona zile chupa zimetupwa kule. Wewe ona tu. Ona zile chupa pale, nilikuwa naangalia nasema watu wamekunywa maji wametupa tupa, wametupa chupa. Ghafla geuka na kukuta wewe unaweka chupa kwenye dustbin. Yaani a very good habit.
Good example.
Sasa unakimbia nini? Very good example. Mambo
Nataka nikupigie
Poa.
mzima.
makofi.
Nzima.
Jamani, naomba tumpigie makofi makubwa sana. Yaani watu ambao wamefunzwa vizuri.
Tumemkamata yani bila kujua.
Hakujua ndio maana alikuwa anakimbia kamera. Unaitwa nani?
Hajir.
Unasoma hapa? Wewe ni mwanafunzi.
Yeah, FM.
Umejifunzia wapi hii yani umekunywa maji yako ukatoka all the way kuja kutupa chupa pale kwenye dustbin?
Lazima mtu ujifunze kutunza mazingira. Yaani ni kitu ambacho tunasoma kila siku.
No, lakini si unaona, hebu ona dustbin mbili. Umeona ile dustbin pale? Alafu unaona hii hapa, lakini ona pale kuna mtu katupa chupa. Na pale mbele kuna na nyingine iko pale. Kwa hiyo yani wewe unafikiri kwa nini tuna dustbin hapa lakini kuna watu wametupa chupa pale tofauti na wewe ambaye umeipeleka kwenye dustbin?
Inabidi watu tuwapewe education jinsi ndio ya kutunza mazingira. Watu watajifunza. Ni sio wote unajua wana elimu, wengine hawajui ndio ya kujifunza kutunza mazingira.
Yeah. Kwa hiyo unawaambiaje?
Lazima tutunze mazingira, ni ya kwetu wote.
Au sio?
Ndio.
Mna any initiatives za usafi mazingira ambazo labda wanazungumzia in general kwenye chuo?
Wanafundisha muda mwingine, sio mpaka afu vitu vingine sio mpaka mwalimu aingie darasani afundishe. Lazima sisi wenyewe pia tujitume kutunza mazingira yetu.
Kwa kweli ilikuwa ni tukio zuri sana kuweza kushuhudia mtu ambaye ana nidhamu ya kutunza mazingira, anazalisha uchafu alafu baada ya hapo anahakikisha kwamba uchafu anaenda kutupa kwenye bin.
Wanawake
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wanawake Live.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye digrii ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Mazingira sasa hivi naona yani imekuwa at least kuliko mwanzoni. Mwanzoni kulikuwa kuna misongamano mingi ya watu, afu then wanatupa takataka ovyo ovyo. Lakini sasa hivi at least.
Je, wewe kama mwanafunzi wa maeneo haya ukiona uchafu au kopo, na sasa hivi mna mabini nje, utathubutu au utadiriki kuiokota na kuweka kwenye bini au unaonaje hiyo?
Naona sawa, naweza nikaokota nikaweka kwa dustbin kama ipo jirani.
Kweli? Yaani ambayo hujatumia wewe?
Ndio kweli.
Yaani ukute tu chupa uokote uweke.
Naweza.
Sema ukweli.
Kiukweli siwezi.
Haya sasa. Asante, asante. Bwana vipi? Poa. Unasoma FM?
Ya IFM.
Umeona sasa hivi mmewekewa mabini haya makubwa haya.
Ya nimeona ya kwa ajili ya kuhifadhia mama.
Kwa hiyo miaka hiyo kabla mabini hajawekwa hizi chupa ulikuwa ukimaliza maji ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unaweka wapi?
Ndani ya dustbin za chuo huko na hifadhi kama hivyo yani.
Sio kwamba utakapomalizia wewe chupa yako unaiacha hapo. Mbona kama washikaji wameacha chupa pale? Kuna mtu pale kanywa kaacha.
Yaani pale unakuta kasahau, huyo hajapenda nukta kalisahau tu hivi nini.
Ukienda Moshi na Iringa kidogo miji misafi sana. Yaani watu wa kule unatofautishaje hawa watu wa Dar es Salaam na wa Moshi na wa Iringa na mikoa mingine?
Inategemea na nidhamu ambayo inatengenezwa na viongozi husika. Umeona kucheki kama Moshi kule hivi. Yaani kuna sheria juu ya watu wale ambao wanatupa tupa uchafu ovyo compare na huku unakuta uchafu unatupa tupa ovyo afu hamna action yote ambayo inachukuliwa, ni kama hivyo.
Ni mambo.
Poa.
Naona una chupa hapo. Sisi ni wadau bwana wa mazingira. Mabalozi wa mazingira. Kwanza umenotice nini hapa kwenu hapa environment ya nje?
Nimeona dustbin mpya, mwanzoni hazikuwepo.
Mwanzoni hazikuwepo. Zimewekwa toka lini?
Sijui ni toka lini, la niliziona kwa Jumamosi.
Okay. Kabla hazijawekwa hali ya mazingira huku nje ilikuwaje na sasa?
Kuna tofauti ukikompea zamani ndio kwa chupa ametupa, lakini sasa hivi watu wanajitahidi.
Okay. Sawa, na wewe ndio kama hivyo una maji hapo, baada ya muda mdogo utakuwa na uchafu ambao ni chupa. Unafanyaje hiyo chupa?
Kwa chuoni kwetu kuna dustbin au naweza nikaiweka kwenye pochi yangu, nikiingia huko kwenda kupata chakula tuna sehemu ya kuweka.
Kweli una hiyo nidhamu?
Ndio.
Uache tu popote, maana kuna mtu kaacha chupa pale, angalia kwenye ule ukuta pale. Kuna mtu alikuwa anakunywa maji yake kamaliza kaacha chupa.
Hapana, hapana, siachi popote.
Haiko hivyo. Kweli eh? Ah, unaitwa nani?
Naitwa Selina.
Selina, sasa utakuwa balozi wetu. Sisi ni wadau wa mazingira na mimi ni balozi wa mazingira. Unaonaje sasa tukafanya kazi kwa karibu na wewe ya kuhamasisha watu kutunza, kuhifadhi mazingira?
Yaani nitafanya hivyo bila hata kushurutisha.
Sasa mimi nataka niwaulize hizi chupa za maji hizi na huu uchafu uliokuwa pembeni yenu mnauona?
Eh.
Na mmeona haya mabini ya blue hayo mabini ya uchafu?
Eh.
Mnayatumia?
Eh, tunatumia kutupa takataka.
Kweli?
Ndio. Ndio.
Lini mara mwisho ulitumia?
Mara moja kutumia asubuhi.
Asubuhi uliweka nini?
Eh. Karatasi la maandazi.
Labda point kubwa ya msingi ambayo Abdu ulikuwa unaongea kuhusu kumpongeza mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Yaani mkuu wa mkoa wa Dar amejua kabisa kuliweka jiji lake safi.
So labda Abdu, mimi kitu ambacho naweza kuunga mkono ni kwamba bado inabidi kampeni hii ifanyike sana, kwa sababu hii ni mitaa michache ambayo tunaanza kuona kwamba kuna usafi, lakini ukienda mitaa mingi bado hali Haijatengemaa ya usafi kwa sababu ya tabia ambazo sisi wananchi tunazo. Tabia za ukiwa na uchafu unajitupia tu. Lakini vile vile wadau bado si wengi ambao wamejitokeza kusaidia kuweka hizi dustbin. Kama unavyoona mitaa mingi tuliopita hamna, ni hii mitaa ya huku Ocean Road ambayo umeona hapo, na wengine wameandika vizuri, lakini kuna wale wengine kule hayajaandikwa, lakini angalau yapo. Sasa ni mitaa mingapi ina hayo madustbin?
Mimi ninachosema kwamba hivi kajitahidi, kwa sababu ukianza na mtaa mmoja, kinachofuata utakuja mtaa mwingine wa pili. Na kwa sababu jiji lake na yeye kadhamiria kuliweka sawa na kuliweka safi, I think kwamba it's a good start. Kinachotakiwa tu watu wamsupport, yani watu wasimwangushe.
It's a step, kama alivyosema Abdu, ni mwanzo mdogo sana lakini umeanza kitu.
Inatakiwa mtu atakayetupa taka nje ya dustbin apigwe faini, na faini ianze kuanzia shilingi 10,000.
Hili swala la adhabu tulizungumzia pia mwanzoni wakati tunaanza kipindi cha mazingira, ukasema kwamba adhabu ndio itasaidia kama kutakuwa na adhabu za watu wakitupa taka, ambacho Abdu pia amekisema. Hiyo unadhani ni yani inaweza ikasaidia kama maeneo tumeona kuna mabini lakini watu wanatupa mataka pembeni?
Yeah, of course itasaidia sana. Mtu yoyote akijua akikamatwa kuna fine au atapelekwa polisi, of course ata act. Challenge labda itakayokuwepo ni jinsi ya kuenforce kwamba watu wangapi watakamatwa, utawaona wakati wanatupa uchafu, au ni ile kwamba raia wenyewe wa tujipolisi, yani kwamba ukimwona mtu anatupa uchafu umkemee, kama unaweza kumripoti unaweza kumripoti, lakini hiyo ingesaidia sana kumonitor. Kwa nchi nyingi wamefanya hicho kitu kwamba ukikuta unatupa uchafu, hata sio tu uchafu, hata unakojoa kojoa ovyo barabarani, unakamatwa, unapigwa fine au unafungwa. Na raia wenyewe waendelee kujipolisi ili kusaidia kupunguza hiyo, kutengeneza ile hofu ya kufanya kitu, yani itafanya watu wao wanaogopa kutupa uchafu au kukojoa kojoa ovyo barabarani.
Basi guys, nashukuru sana kwa kipindi hiki cha mazingira, na imani wewe pia ni balozi wa mazingira unayefuatilia kipindi hiki cha Wanawake Live na Joyce Kiria, balozi wa mazingira. Tutaendelea kupita maeneo mbalimbali. Mimi kama mdau ambaye nimeteuliwa kama balozi, uwezo wangu mkubwa ni kufanya uhamasishaji, na ndo kama hivi napita na timu yangu. Thank you so much guys, kwa ajili ya kuweza kuwaletea angalau mambo ambayo yako hali halisi ambayo iko mtaani. Kwa hiyo mitaa bado mingi ni michafu, michache angalau step tulioanza ya kuweka hizo dustbin, lakini peke yake tu haitoshi. Ni lazima tuongeze nguvu, na sisi wananchi tuanze kujifunza kutokutupa taka ovyo. Kama umekunywa maji au umezalisha uchafu wowote, weka hata kwenye pochi yako, ukifika nyumbani uweke sehemu ya uchafu au weka kwenye dustbin. Hamna dustbin kwenye mitaa ambayo unapita, basi hifadhi uchafu mpaka utakapofika nyumbani kwako uweze kutunza maeneo ambayo unaweka uchafu. Ni hayo tu, endelea kwa nasi kwenye kipindi chetu hiki cha kutunza na kuhifadhi mazingira yetu ambacho kinaitwa kwenu na mimi balozi wa mazingira Joyce Kiria Superwoman, nikishirikiana na timu yangu. Thank you so much guys.
Mazingira yangu.